Mwokozi wetu, wewe ni habari njema juu ya maisha yetu. Yesu mwenye utukufu tele, masaa haya Bwana tunaenda kusikia neno lako takatifu. Injili hii Mungu ulianzisha mwenyewe na haita sasa Bwana inaendelea kufanya kazi. E Bwana wa utukufu, shuka mwenyewe katikati yetu ukapate Bwana kunena na mioyo yetu, e mfalme wa amani. Baba wa mbinguni, niliyesimama mbele ya wateule wako hawa, sina neno la kunena mimi mwenyewe Jehova, bali nahitaji funuo zako zinazotoka katika kiti chako cha enzi. Waachilia Bwana breakthrough yako itembee, na kinywa changu Mungu wa mbinguni ukakibadilishe, kikakupendeze, kikanene Bwana maneno yako, ukachovye tu kaa la moto katika kinywa changu, ili Mungu nikapate kuipaza sauti yako. Tazama Bwana, mimi ni mwili tu mdhaifu wa damu na nyama, usio na uweza wowote, lakini sasa niko machoni pako. Naomba Mungu wa mbinguni unitumie. Wacha Bwana utukuke, uinuke, na mimi Bwana nishuke, ili Bwana neno lako likapate nafasi kwetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya wageni, majina yangu ni Paul Fondo. Kristo huyu Yesu ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana alinipata sifai na akanikubali huyu Yesu jinsi nilivyokuwa, akanipenda, akanishika mkono, akanionyesha manyonge yangu yote niliyokuwa nikiyafanya, nikatubu na kuanza safari yake hii. Baba wa mbinguni amekuwa mwaminifu toka mwaka wa 2009 hadi wa leo, ameendelea kunishikilia wakati ambapo mimi bado naona mambo ni magumu, yeye mwenyewe huja akanipatia faraja yake. Basi nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule ninayeenda kupiga vita vya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa sina cha kunena, lakini Bwana mwenyewe atanena nasi kwa sababu neno ni lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kuleta ujumbe wa Mungu, hekima ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumesikia hekima na watu wengi wamekuwa wakitatazika juu ya neno hekima. Na je, hekima ni nini? Wakati ambapo tunaongelea juu ya hekima, ni nini kinachosemekana? Hili neno hekima inasimamia nini? Ama utaelewaje hekima? Mtu huyu ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunaongelea juu ya hekima, hekima ni kama elimu ama mafunuo ama uweza ambao uko ndani ya mtu ambao unaweza kubadilisha mambo, unaweza kuleta amani, ama unaweza kutoa mwelekeo ili mahali popote pakawe na kuwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anaweza toa mwongozo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye watu wanaweza mwendea ili kwamba wakaweze kufaika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kunayo hekima ya Mungu na hekima ya wanadamu. Na hekima ya Mungu iko juu zaidi ya hekima zote za wanadamu. Na kwa sababu gani nakwambia hekima ya Mungu iko juu zote ya wanadamu? Ni kwa sababu wakati ule Farao, wakati ambapo alikuwa anahitaji mtu wa kutafsiri ndoto zake, akawa ameweza kuwaita waganga wote wa Misri wenye hekima wa dunia hii kuelezea siri ya ile ndoto ambayo ameweza kuota. Hakuna ambaye aliyeweza kumtafsiria maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye kijana aliyekuwa anaitwa Yusufu. Huyo Yusufu ndiye aliyeweza kumtafsiria Farao ndoto zake. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango ule Wa 41 mstari wa 39 pale kwenda mpaka 40, 41 utapata habari za Yusufu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Bwana amekufunulia mambo haya, basi hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa hivyo mimi nitakuweka juu ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema atamweka Yusufu juu ya nyumba yake. Yaani kwa neno la Yusufu watu wake watatawaliwa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona kibali ama alifunuliwa mambo ambayo alikuwa hawezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umekosa hekima ama ufahamu wa jambo, utatatizika sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo pia Farao alitatizika sana kwa sababu hakujua ni nini hii ilikuwa inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hekima ya wanadamu, wewe ukitatizika utataka uende kwa mtibabu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunawaendea? Saa ile mambo hayaendi, unamwambia Bwana mimi nimekuja, nataka uniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Anakupigia zake pale, kacha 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 kacha. Wewe uko na hii, kuna macho sijui naangalia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitoka hapo unasema amenifunulia mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ni kwamba hekima ya wanadamu haiwezi kujua hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima ya Mungu ikiwa ndani yako utaizitambua mpaka za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huyu Yusufu akiwa mahali pale, wakati alipomfasiria Farao, mstari wa 41 hapo hiyo Mwanzo 40 hapo 41, Farao anasema nimekuweka juu ya Misri yote ukapate kuitawala. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia katika kiti cha enzi tu mimi ndio nitakuwa, lakini wewe ndio utakuwa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio hapa tumesomewa habari za Paulo akiwa Korinto, anawaambia Wakorinto, mimi sikuja kwenu kwa maneno tu ya fasaha, sikuja tu na hekima tu ya dunia hii, lakini anasema ya kwamba alikuwa ameenda pale na hekima ya Mungu ambayo ni roho, ilikuwa na roho ndani na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakutaka kujua neno lolote kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kuna zile hekima za wanadamu, unaenda anataka kumanipulate akili yako. Yeye alisema hakutaka kuwabadilisha watu akili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anasema alienda kwa hao watu kwa udhaifu na kutetemeka. Ni kwamba alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Na alitaka tu, hakutaka neno lolote juu yao, bali alikuwa anataka tu Yesu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema ya kwamba mimi nilikuja tu kwa ajili ya Yesu, na Yesu amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi sote tunahitaji hekima. Ukisoma kitabu kile cha Hosea 4:6, neno la Bwana linasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na inaendelea kusema ya kwamba kwa sababu umekataa maarifa, na mimi ninakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Na kwa sababu wewe umezisahau sheria zangu, basi hata mimi nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hekima ambayo sisi tunatakiwa tutembee nayo kama watu wa Mungu ni kuzijua siri za Mungu. Hiyo ndio nguvu yetu ilipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa well trained soldier ni yule ambaye anaelezewa, wewe unakuwa trained kupigana na nguvu za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na hautaweza kushinda ulimwengu usipokuwa na maarifa. Hekima ni maarifa yako wewe kumshinda yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanajeshi kabla hajaenda kupewa bunduki kule upita through process ya training. Kwanza physical, mbio, yani vyote. Ukija kumuona ameweka crown, ndio anakuja hivi, akija na crown ujue huyo mtu yuko well equipped. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tu, crown tu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Wapepetwa tu. Sasa utavaaje crown wewe? Ndio wewe unaitwa polisi bandia. Bwana Yesu asifiwe. Si nimewaona polisi bandia? Wana Ni bandia, hata vita vikianguka anakimbia nayo yeye mwenyewe hiyo pistoli yake, kwa sababu ni bandia ile. Bwana Yesu asifiwe. Wafanya kuogopesha watu. Pepo huwezi kumuogopesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Be serious. Haleluya. Ukuwe serious. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, Yesu awe ndani kweli afanye kazi. Haleluya. Lakini ukiendelea na crown tu, Yesu asifiwe na vilemba vya kanisa, we tabaki hivyo hivyo. Haleluya. Yesu si kilemba ati oh, mimi denomination yangu, denomination. Tabaki na denomination yako na huna siri za Mungu, huna nguvu ndani yako kwa sababu huna techniques. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utazipataje hizo siri za Mungu wewe? Katika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo katika kitabu cha Ayubu 28:20 anasema nini? Anasema mwanadamu tazama, kumcha Mungu ndio hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na kujua kujitenga na maovu ndio ufahamu. Kwa hivyo wewe kama mwanadamu ambaye unamtafuta Mungu, ni kwanza ufunuliwe kujitenga na maovu, basi umepata ufahamu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mkristo amefunuliwa maovu, amepata ufahamu wa Mungu. Nguvu yetu sisi ni kukataa maovu. Basi iko hapo. Lakini sisi mitungi yetu bado ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke umeokolewa wewe, waambiwa mambo ya unaambiwa umeokolewa, mambo yote ni mapya, lakini uliokolewa na mwili wako huo huo wa damu na nyama. Sasa ni ulishe yale mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ndani yako ni wangapi wana saa zingine unaenda kununua mtungi ya uto, unakuja unaweka maji, unaisafisha, unasema naweka maji safi, si ndivyo? Huo ndio wokovu unaotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Safishwe kabisa, alafu weke maji safi ya kunywa. Wewe hata hutaki kusafishwa, mtungi ule ule bado utakubeba Yesu. Wapi? Utachanganya maji na uto? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hautayanywa wewe mwenyewe kwanza, hiyo harufu ya uto. Sasa sisi ndizo tulivyo sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumechanganya Yesu na yale tulionayo. Sasa Yesu haonekani, amechanganyana, ako tasteless. Hata ukienda mahali wewe, huyu tunamjua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji hekima ya Mungu wapendwa, kwa sababu maarifa yetu yako katika siri ile ambayo Bwana ametufunulia sisi kama wokovu wake, kwamba tuendelee kunyenyekea chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo alikuwa anawaambia wale watu, yeye hakuja na maneno tu. Wajua saa hii hata unaweza kupata mtu akakubadilisha akili tu, lakini si hekima ya binadamu. Anaweza kuambia maneno yake ukamwamini na kama amekubadilisha na akawa ni koni. Si ndivyo? Aliongea hivyo kwa sababu alijua hata kuna wahubiri wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja na hekima ya kibinadamu. Yeye anasema aliingia pale mahali hakutaka kujua mambo yoyote juu yao. Alitaka tu Yesu aonekane kwa nguvu. Alisema wataamini kwa nguvu zile Bwana alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakuja mtu anakuambia haya, anaanza nyambo nyambo, mhubiri anatafuta nyambo za mtaa. Anaishi yule? Alafu anaanza kujua, anakuambia mama njoo, nimejua mambo yako. Wewe hujajua hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaibiwa nyambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka mtu anajua na kumanipulate. Wewe unaweza kuona mtu. Sasa wewe ukienda kumwambia mtu hapo ndani nimeona umevaa wewe nguo ya red, umevaa sijui nini. Hiyo inasaidia nini katika njia ya wokovu? Sure, si ni kumanipulate wewe akili. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu vya wewe kushikwa akili useme basi ni Mungu kweli huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuchezea wewe akili. Kuna roho ya Mungu atakuja hivyo anakuambia watu juu jana wewe ulala na sijui umevaa nguo huko ndani iko hivi. Sijui ulikula sima jana sijui na nini. Hiyo nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zikija hizo za kwamba jana ulikula sima na omena mama, ninaona ulikula omena. Ni hivyo. Wewe ushaibiwa akili. Sasa anaanza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunatakikana tuwe jasiri katika Bwana.
Tujue ili wakija wale waongo nao tuwajue. Wewe mwenyewe muongo utajua muongo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Partner ya muongo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umedanganya nao utadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo basi. Lakini ukizijua kweli siri za Mungu na ile sheria zake, wacha nikwambie, ukikosa hekima utatatizika wewe.
Hata katika kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kwa ndoa tu ukikosa hekima, maarifa. Ni wangapi wana maarifa ya kuishi na waume na wake zao? Wako maarifa mnayo? Nyumba zinawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yenu ni nyambo tu. Jana mume wangu sijui nini alifanya nini. Huna maarifa wewe. Umeelewa hiyo sasa? Umekosa maarifa. Ndio maana unatatizika. Kwa sababu ukiwa na maarifa utaweza kuishi sawa sawa na wewe, utaishi naye kwa maarifa. Mwanzo Bwana anasema sisi waume tuishi kwa wake kwa akili. Sijui tuliambiwa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu ndio unaona sasa, wacha nikwambie. Kwa nini nisema kwa unajua hata mwanaume akiwa anataka kuoa wewe anaweza kuja akwambie mimi niko na kazi na hana kazi nini? Sababu anataka kukuoa, amekudanganya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa hekima ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Atakumanipulate mpaka kutie bo. Ukienda kule ndio ujue, kumbe huyu mtu hata si vile alisema. Na huwezi toka, uko ndani ya trap. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo umevishwa veli hapa, umevalishwa mpaka pete, umeingia ndani ya nyumba unajua we, kumbe niko kwa conman. Hapa mchungaji amekubariki. Haya, mbarikiwe. Muwe na watoto wengi we. Fika kule unatamani kuitoroka hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikosa hekima utatatizika wewe. Nyumba nyingi saa hii hawana ile inaitwa akili ya kusoma mwenzako uishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii wengine wanaishi kama East and West. Bwana Yesu asifiwe. Hazigongani hizo magnet zile za repellent. Ulijua hapo kufunganishwa hapo. Na unajua hapo ukija alafu unachukua mnafungua hii mikono hii. Hawaachani hawa. We. Hii ni fashion tu. Technique. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka wewe kazaidi popote, tafuta hekima ya hiyo kitu utaishi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa kazi, omba uwe na maarifa ya hiyo kazi. Inaweza kukutoka kama una maarifa. Si kama una maarifa wewe utashindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kama huna maarifa kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hiyo. Sasa kuanzia leo ujue kwamba unahitaji hekima. Utafute ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya wanadamu. Ya wanadamu najua hiyo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ndio imejaa ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu alivyo hivyo hivyo. Mwanzo kuna kitu kimoja. Unajua, wacha niwaambie kitu imechangia ndoa nyingi zinasumbuka kwa sababu gani? Watu wakipatana kwanza waambiane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa kule date honey and moon kule, basi ni urongo rongo tu. Anakuuliza uko na mtu? Ah, sina mtu baby. Haya. Wewe una ila nasema sina mtu. Kumbe ana mtu kweli. Lakini amemdanganya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Si usema ukweli, sema nilikuwa na Kamau, nikawa na Njoroge, nikawa na sasa nimefika kwako, ni wewe ni wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Ajue wewe nachukua huyu amekuwa na Kamau, amekuwa na Njoroge. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wamdanganya, waingia ndani ya nyumba ulikuwa na Kamau Njoroge. Ukiingia ndani ya nyumba Kamau na Njoroge wanaanza kutext. Wewe unavunja nyumba yako mwenyewe. Sema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo zinaleta shida hizo. Hata tunafunga ndoa tunaambiwa takatifu, hakuna takatifu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Meli ni za kitambo. Mwafundisho takatifu gani? Shetani ashindwe kabisa. Hizo vitu hazifai, ndio zinavunja hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuja kumoki Mungu tu. Hadi tunafanya takatifu. We, nyinyi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wapendwa, hivyo vitu vitatuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanaume nao hawana ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukutia box. Nilipitia mimi hizo enzi, nilidanganya danganya hata mimi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu. Lakini unajua wakati sisi tukiwa, unajua wale anasema mpaka ufanye test test ndio uje uoe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia hao wanasema hivyo. Wewe zunguka zunguka kwanza, uonje onje huko. Wewe si saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, tuliza mwili wako. Usije ukakopi design. Mimi nilizunguka zunguka lakini kwa sijaoa. Bwana Yesu asifiwe. Test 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 test. Microphone test pale, test pale, vyombo pale pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo vitu si vizuri ukiwa umemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi najua sasa hata kama tuko na mambo zetu tumeyawacha. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na baby umemwambia ukweli. Ni mke wako amwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ukitawala ndani ya nyumba mtaishi vizuri. Haleluya. Lakini ukiwa mrongo mrongo, wengi wanatatizika, mimi nawaambia hivi. Kama zile magnet hazigongani. Mko mume na mume, mke na mume jina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tu ndio wamebadilisha majina. Mama Regina na Baba Regina. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio majina mmebaki nayo, watembea nayo. Wanaona Baba Regina yule, Mama Regina mwenyewe anaye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Baba Regina, rudi kwa Mama Regina. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na akili, kuwa tafuta. Sasa ukiona kama wewe umeingia kwa jambo, mwanzo vitu vigumu, acha niwaambie vile vitu vigumu, hata vitu vingine si rahisi. Lakini inaitwa ndoa, ndizo ngumu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuunganisha viumbe viwili ambavyo vililelewa mahali tofauti, basi uviweke nyumba moja. Wacha ile mnakutana dakika mbili mbili ile, hata utamjua mwenzako wewe. Hata utamjua kilala na ngorota. Utamjua siku ile umeenda kulala nyote huko. Ndio umendugu yuko hivi. Uanze kutangaza bwanangu silali, anangorota kama generator. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana wewe ujaribu kufundishwa. Ndio unaona kama watu wanaenda kufunga ndoa, wanaambiwa watafute wachungaji wa wagaidi. Hizi makanisa wewe kuna watu wanagaidi watu. Unaambia wewe unataka kuingia kwa ndoa, unajua ndoa hivi, mume anashikwa hivi, anashikwa hivi. Kijana naye anaambiwa bibi anashikwa hivi, anashikwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaenda ndani ya ndoa uko na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaingia tu ngwi, ndio unaenda kukutana na hiyo mitihani. Sasa wewe utawezaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hujasoma alafu umeletewa question paper, utaijibu vipi? Hujasoma wewe. Alafu unaletewa maswali, utajibu wewe? Ndio pale tunafeli. Ukitaka kulijibu aingiliano alikosa tu. Pengine mshike kwa miguu. Shike kwa miguu huyu, pengine mshike kwa kichwa. Kumbe sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba siku ya leo Bwana tupatie hekima yake, kwa sababu hekima za wanadamu hazidumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko na hekima utafika mbali. Yusufu alipoingia nchi ya Misri aliweza kuongoza Misri, na Misri ndio ilikuwa inazalisha vyakula vya kila aina. Hao ndio walikuwa hata wanasaidia mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yule aliyekuwa mahali pale alikuwa na akili, na tena ni hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kwa hayo utakuwa unajua kwamba hii kinachofanya mwisho wake kitakuwa ni hii. Hii kinachofanya hiki kitakwenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunaenda tu, Bwana Yesu asifiwe. Majibu yakija tunasema nilikuwa sijui kama naenda huko. Ulikuwa hujui na ulikuwa unaenda mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama wewe ni msichana usitoe mimba ovyo ovyo, utakujengana na nyumba wewe, utatoa mimba wewe, ukijenga na nyumba utakosa hiyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nawaambia hiyo. Maana kama unataka baki msichana baki hivyo hivyo. Si uende huko alafu ngie mimba atakuitoa toa nini? Zaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kufanya test huko ulikuwa unataka nini? Zaa. Juzi pale mmoja alitoa pale kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe tu na anaenda mwenyewe akitafuta wanaume. Alafu unakuja kiumbe unakiua. Ushindwe sana wewe. Aibu sana. Msichana mkubwa hata angezaa tu. Hata sijui angemtolea nini huyo mtoto. Na hata atataka mtoto. Ndio atakuja kuolewa akifika kwa ndani ya nyumba hivi watoto hawaji. Mungu si mjinga wewe. Amekupatia kizazi chako unakichezea. Alafu unakuja ndani ya nyumba wewe basi unaingia humo ndio haviwi kabisa. Kwanza sema wewe mume si mume. Si wewe ndio umpelekea nuksi. Bwana Yesu asifiwe. Ulitoa toa mimba alafu umempelekea mazao umeyamaliza kuyapanda huko kwa mchanga huko. Haleluya! Mungu atufunulie wapendwa. Tunahitaji sana kutembea katika uwepo wa Mungu katika kujali na kutii sheria zake. Hiyo ndio siri peke yake. Hakuna zaidi ya hiyo. Vinginevyo siwezi kukudanganya. Hayo mengine wewe mwenyewe jibaje. Lakini mimi nakwambia nguvu imo ndani ya Yesu tu, na si ndani ya Yesu tu kama chepeo ile ya askari ugushi. Ndio Yesu awe ndani yako kweli kweli. Na akiwa ndani yako kweli kweli ni sheria zake uzishike. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakutukuza Mwenyezi Mungu kwa huruma. Wacha Mungu endelee kutenda mema ndani ya maisha yetu, na kwa neno lako Bwana endelee kutuchonga na kututengeneza ili Mungu tukupendelee kukupendeza wewe. Tunakuomba hayo e Bwana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu.